Tuko duniani kulingania dini
ya Uislamu kwa walo duniani,
tuwafunze mema yaliyo kitabuni,
kwenye Qur'ani na sunna za amini.
Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Allah Allah Allahu Akbar, Allah Allah Allahu Akbar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wapenzi watazamaji wa chaneli yetu pendwa, karibuni tena katika da'wah mashinani au dawah mitaani. Hapa nipo katika kaunti ya Nyeri, niko na vijana katika sehemu ya Mukurweini. Tunaendelea kujifunza na kuhojiana katika maneno ya Mwenyezi Mungu. Wengine ni Waislamu na wengine sio Waislamu. Kwa hivyo hapa tuko na watu wa imani tofauti tofauti. Pia siko peke yangu upande wa Kiislamu, au niko na mwalimu mwenza ambaye ni Sheikh Yusuf Muhammad, ambaye kwa siku ya leo pia amejiandaa akiwa na Qur'ani mkononi na kitabu cha Biblia kwa ajili ya kuweza kusoma maandiko, tuweze kuchunguza ukweli uko wapi na uongo uko wapi. Mbona tunatofautiana sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu, au tofauti yetu sisi na Wakristo ambao ndio waliowakilishwa hapa na kina Mpotimo ambaye mlimwona kwenye video iliyopita ya juzi. Tutaweza kuchunguza kwenye maandiko inshallah, tujue nani aliyepotea, nani yuko sahihi kwa mujibu wa nini maandiko. Kwanza, bila kupoteza muda, mimi nilikusikia ukisema yeye ni Mpotimo. Sasa sijui, hebu tuambie maana ya Mpotimo ni nini kwanza.
Mpotimo ni jina la Jam Down. Ni tao iko Jam Down.
Jam Down. Jam Down ndo nini tena?
Jamaica. Ni mtaa iko Jamaica. Ndo Poto. Imetoka role model wangu.
Potmo. So wewe ni Mpotimo, ni mtu wa huko Potmo. Unajua mimi najua kwenye visiwa vya Patmo ndo tumetajwa kwenye maandiko ya Biblia. Haya, huyo anaitwa Mpotimo, alisema yeye ni kijana wa Wanjiku. Na wewe mwingine jina lako tafadhali?
Naitwa Felix.
Wewe Felix ni Muislamu ama ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Alafu usiogope kuongea, ongea kwa sauti eh. Mwingine hapo jina lako na utuambie wewe ni dini gani pia.
Asante sana. Mi kwa majina naitwa Mwangi, mi ni Mkristo. Ndio.
Unampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yako. Ndugu yetu mwingine nao unaitwa nani?
Naitwa Karanja na mimi ni Mkristo.
Na mwingine?
Naitwa Dante na mimi ni Mkristo. Dante.
Dante. Aha. Huyo mwingine huyo anaitwa Abdurashid. Bashir eh? Ni Bashiri. Ndugu yake anaitwa Abdurashid. Hawa wengine ni Waislamu. Inshallah nyinyi assalamu alaikum. Haya. Sheikh Yusuf, salimia watazamaji kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu watazamaji ambao ni wa imani yangu na wale wasio imani yangu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi.
Shukran sana. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kwa wale ambao wamesikia sio wa imani ya Mzee Yusufu, pia vile vile tunatakia amani ya Mwenyezi Mungu, yani tunatakia Uislamu. Haya Waislamu wasalimike, wapate amani duniani na akhera. Leo nani anaanza na swali? Swali la kwanza. Mpotimo, una swali? Juzi mlikuwa mmesema mna maswali mengi, mnaenda kujiandaa na mmeweza kurudi. Mmejiandaa vipi?
Miadi langu sana ni special kiplani. Ningeulizaje? Tuseme nipate mdem wa Kiislamu. Mapenzi itambui kala, rangi, dini. Na mimi ni Mkristo. Sasa itabidi moja ameswitch. Yeye anaweza switch Kuwe Mkristo kama mimi ama mimi nitaswitch.
Yaani wewe atokee yani msichana mdemu, unasema mdemu,
Au sio?
alafu mmependana, kwako unasema love is blind, mapenzi ya achagui rangi, kabila, ati dini. Lazima kwetu katika Uislamu ina mata, dini ina mata, lakini mambo mengine kama rangi, rangi haimati, yani haijalishi, lakini dini ni lazima. Hebu kwanza tusome katika Qur'ani sura ya pili, nafikiri 221. 221 inasemaje Qur'ani?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inasema hivi: wala msiwaoe wanawake washirikina mpaka waamini, na mjakazi mwenye kuamini ni bora kuliko muungwana mshirikina, hata ingawa kakupendezeni. Wala msiwaoze wanaume washirikina.
Leta kwanza. Unasikia inasemekana hapo katika Qur'ani, washirikina wasio wasichana ama wanawake wenye kuamini. Umenisikia vizuri?
Naam.
Hilo andiko limesomwa ndani ya Qur'ani. Msiwaoze washirikina wasichana wenu. Sasa wewe ni Muislamu ama ni mshirikina?
Ama mpoto.
Ati wewe ni mpotmo. Sasa hapa kuna masala ya imani. Maana unajua mshirikina ni nani? Mshirikina ni mtu ambaye anamshirikisha Mwenyezi Mungu. Unaweza kuwa na imani kwamba Mwenyezi Mungu ana watoto, Mwenyezi Mungu ni wale watatu katika nafsi moja ama nafsi tatu. Yaani mambo unasikia eh? Mtu akiamini kwamba kuna miungu wawili au watatu ama wanne au zaidi ya mmoja tu, ashaingia katika fungu la washirikina. Na Muislamu anaamini hapana pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa muumba mbingu na nchi, anaitwa Allah peke yake. Sasa wewe katika mafungu hayo mawili uko wapi?
Kwa mshirikina.
Unajisemea mwenyewe. Kwa hivyo wewe sasa kama ni mshirikina hautakiwi kumwoa msichana wa Kiislamu mpaka wewe uamini. Uamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja anayetakiwa kuabudiwa, kwa sababu hivyo ndivyo amri za Mwenyezi Mungu zinavyosema. Kwani una mpango ama ndio ushapata pahali?
Ah, wapo.
Uko nao?
Haikosi.
Ha?
Shida si kupata. Wanaweza kama.
Wanaweza kam. Sasa kama wanaweza kam, natakiwa ujiandae usilimu na mapema ndo akija usipate tabu. Sawa eh? Samahani utanisamehe, sijui ndo nazeeka hivyo, nimesahau jina lako.
Naitwa Karanja.
Karanja, hebu una swali leo?
Ndiyo, niko na swali. Naonanga kwa TV ama kwa redio mko na muda wa kufunga. Huo kufunga unamaanisha nini? Na mnaombeanga nini?
Kufunga saumu yani.
Ndiyo.
Sasa kwanza Sheikh Yusuf nisomee katika sura ya pili aya 183. Nasoma kwanza kwenye kitabu cha Qur'ani. Ndugu yetu anataka kujua mambo ya kufunga.
Inasema, enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga saumu kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mungu.
Nasikia sasa hiyo kufunga, kula na kunywa ni kwa ajili ya kutafuta ucha Mungu. Takwa. Inaitwa takwa kwa lugha ya Kiarabu. Kumwogopa Mwenyezi Mungu, kwenyihia na waadhiki, kumtii Mwenyezi Mungu. Sasa tena Mwenyezi Mungu anasema enyi mlioamini, ikiwa na maana sisi Waislamu, walioamini ni Waislamu. Wameamini nini? Wameamini la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, na wakaamini kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi tumelazimishwa kufunga, sisi kaumu hii ya Mtume Muhammad, kama walivyolazimishwa kufunga waliokuwa kabla yetu. Kulikuwa na mitume wengine kama vile nani? Yesu alikuwa kabla yetu, ama anaitwa Isa katika Qur'ani alayhi salam. Kulikuwa na kina Yahya ama Yohana Mbatizaji ule mnamuita. Kulikuwa na kina Zakaria, pia ni vile vile ameitwa Zakaria. Kulikuwa na wengine wengi, kina wengine wakubwa wakubwa kama Nuhu, kuna Ibrahimu, kuna kina Ishaka, kuna kina Ismaili, kuna kina Daudi, Suleiman na kina Musa. Simwasikia wote.
Ndio nimewasikia.
Sasa hawa pia hawa walilazimika kufunga. Kufunga huku kuanza na Mtume Muhammad ama sisi Waislamu hao naona sasa hivi. Hata Waislamu wa zamani, maana pia hao waliofuata hao mafundisho walikuwa ni Waislamu. Kwa mfano, Sheikh, nisomee katika Yeremia, tuangalie pia hii ibada ya kufunga kama ilikuwepo. Yeremia 36 mstari wa 9.
Basi ikawa katika mwaka wa tano wa Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa kenda, watu wote waliokuwa katika Yerusalemu na watu wote waliokuja Yerusalemu kutoka miji yote ya Yuda wakapiga mbiu ya kufunga mbele za Bwana.
Unasikia pia Biblia inaongea mambo ya kufunga mbele za nani?
Mwenyezi Bwana. Mwenyezi Mungu.
Na alafu Biblia imesema vizuri, imesema, hebu rudia tena kidogo kipengele cha kwanza pale. Wakati gani waliambiwa wafunge?
Inasema hivi: basi ikawa katika mwaka wa tano
Mwaka ni wangapi? Aha.
wa Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa kenda.
Katika mwezi
Kenda.
wa kenda maanake nini ndugu yangu?
Mwezi wa tisa. Mwezi wa tisa.
Mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu inaitwa Hijiria, unaitwa mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa 9. Na ndio mwezi ambao Waislamu wote dunia nzima hufunga, kama vile miezi mitatu iliyopita tulikuwa tunafunga katika mwezi wa 9. Sasa Biblia inasema mwezi wa kenda ama mwezi wa 9, watu wote waliokuwa Yerusalemu na wale waliokuja Yerusalemu kutoka sehemu mbalimbali walipiga mbio ya kufunga mbele za Mungu. Mbio ni ile kutangaziwa. Ukisikia mbio ya mgambo imelia, jua kuna nini?
Kuna jambo.
Kwa hivyo ile mbio ya kufunga ukisikia imepigwa mbio, ina maana watu wametangaziwa kwamba mwezi umefanya nini?
Nimefika kufunga.
Na ili uweze kujua mwezi umefika wa kufunga, zamani kulikuwa kuna kalenda hii ya Gregory ambayo tunaangalia Januari, Februari, wanaangalia mwandamo wa mwezi. Kwa hivyo wakiona mwezi tu wanapiga mbio, wanatangaziana. Waislamu leo mwezi ukipatikana tunapiga mbio, tunatangaziana, mwezi umeonekana, fungeni. Ndio wanaanza kusikia watu wanaswali swala inaitwa tarawih usiku sasa. Ni kweli?
Ndio ni kweli.
Sasa hiyo ni Biblia inasema mwezi wa kenda. Na ndio Qur'ani ukirudi pale, twende kidogo pale tulikuwa tunasoma, usikie mwezi huu wa Ramadhani ndio nini? Twende katika sura ya pili aya na ni 185, hebu nisomee kidogo.
Inasema hivi, inasema mwezi huo mlioambiwa mfunge ni mwezi wa Ramadhani ambao imeteremka katika mwezi huu hii Qur'ani ili iwe uongozi kwa watu na hoja zilizo wazi wa uongozi na upambanuzi.
Kwa hivyo hapa wanasikia Qur'ani nasema mwezi huu mliambiwa mfunge ni mwezi wa,
Ramadhani.
lakini sio Ramadhan Kuria, eh? Mwezi wa Ramadhani ndio Waislamu mwezi wa 9 tumeamrishwa kufunga. Na bahati nzuri tumekusha kuona pale kwamba hata kumbe katika Biblia watu wengine pia walifunga. Na hata Nabii Musa pia alifunga. Alifunga. Shekhe, nisomee katika kitabu cha Kumbukumbu 9:9. Kumbukumbu la Taurati inaitwa Deuteronomy 9:9.
Wanasomaga au?
Wengine wasomewi. Unajua mkiambiwa kwamba mwezi wa Ramadhani umetajwa ndani ya Biblia kufunga saumu, mtakuwa Waislamu na pasta hataki hivyo.
9:9 Kumbukumbu la Torati inasema, na hapo nilipokuwa mlimani kwenda kupokea mbao za mawe, nazo ni mbao za agano Bwana aliloniamrisha.
Ndio, kupokea.
Ndipo nikakaa mle mlimani siku 40 usiku na mchana, sikula chakula wala kunywa maji. Kwa hiyo alikuwa amefunga.
Yaani hapo alikuwa amefunga siku ngapi?
40.
40 days. Yaani hata sisi Waislamu sio kwamba hatufungi hizo, tunafunga. Lakini mwezi wa Ramadhani kwanza siku 30 tunafunga, ha? Na pia kuna suna zingine tunafunga. Kwa mfano kama sasa hivi katika huu mwezi tulikuwa na masiku 10, tunaambiwa walayalin ashir. Waislamu pia walikuwa wanafunga siku 10. Ukilinganisha pia na ukiongeza kwenye zile zingine za mwezi wa Ramadhani zinakuja 40. Sawa si sawa?
Sawa.
Na tena Waislamu tunafunga zaidi. Kuna zingine zinaitwa sita tishawal, mwezi unaofuata mwezi wa 10 wa Kiislamu kuna siku 6. Tena wacha hizo 6, kuna siku zingine zinaitwa siku nyeupe. Kuna suna za Jumatatu na Alhamisi Waislamu wanafunga. Kwa hivyo sisi tunafunga tena zaidi.
Ndio.
Umeelewa lakini?
Ndio, nimeelewa.
Asi usilimu basi kama umeelewa. Yaani kusilimu ni kazi rahisi. Yaani mtu akishaelewa, akiona ukweli.
Ndio.
Isipokuwa shetani naye huja hapa akakwambia, usisilimu. Ukisilimu yule demu wako atakimbia.
Ndio nilisema kusilimu ni kutoka kwa roho na kwa vile unaelewa. Kama sijamaliza kusoma Biblia yote na ningependa hadi Quran unaweza isoma kama wewe si Muislamu.
Si unasoma na tunakusomea kila siku.
Ndio. Yaani kusomea kivyangu nichike nisome.
Tunawasomea. Unaweza ukajisomea.
Ndio hiyo nafasi ndio naweza penda kupata ndio niweze kuamua kama nitasilimu. Ndio.
Inshallah Mungu atakuongoza, Allah atakuongoza. Maana akisema tena Mungu tu hivi hivi, kuna miungu wengi duniani.
Kwa mtihani kweli kweli.
Allah akuongoze. Ni Julius ama ni nani? Felix. Felix, uko na swali?
Naweza kuwa na swali.
Uliza.
Juzi ulituambiaje mwenye atakuja atakuwa na kanzu, kofia, mshipi na suruali, sio? Sasa mwenye atakuja ni yule bado mwenye Wakristo wao ungoja, ama itakuwa si inasemekana mwenye atakuja atakujia kanisa yake, so basi haikosi kulingana na vile umefunza atakujia Waislamu.
Sijakuelewa vizuri. Yaani atakaye kuja kufanya nini yani?
Wakati wa kiyama.
Siku ya kiyama. Yesu atarudi kabla ya kiyama.
Semekana si
Yesu atarudi. Na Yesu alikuwa anavaa nguo gani?
kanzu
Akirudi kwa mfano akute mimi Ramadhani nimevaa kanzu, atajua mimi ni rafiki ya?
rafiki yake.
Akikuona
Itakuwaje? Na Wakristo wenye wanamungoja na yeye ndio walisema wao wanangoja wakijua wanangoja mwenye atawakujia, lakini saa kulingana na mafunzo inakaa basi Waislamu ndio watakujia.
Si ni kweli? Kwanza Yesu hajui wa Kristo.
Ati hakuna real.
Yesu hajui wa Kristo. Na hata hujui Ukristo wenyewe haujui. Japo watu wanajiita wa Kristo wakijinasibisha na yeye kama Kristo, Yesu hana habari na wao. Tena unaona haya mavazi si ni ya kigeni haya. Ngoja usikilize. Nisomee kwenye kitabu cha Sefania 1:8.
Zefania 1:8 inasema hivi, naita 1:8.
2 ama 1?
Ngoja tuione. Ni hiyo.
2:8. 1:8, sijakosea.
Na itakuwa katika siku ile ya dhabihu ya Bwana, nitawaadhibu wakuu na wana wa mfalme na watu wote wote waliovaa mavazi ya kigeni.
Kama kina Felix. Aha. Sasa sijajua msomaji amevaa kigeni au amevaa ile sunna.
Sasa siku ya akija sitakuwa nimebadilisha.
Wewe. Hata atakuwa amebadilisha.
Maana aji leo.
Sasa jiandae ndo akija asikupate pamoja na Felix mmevaa mavazi ya Geni.
Sasa Najua zimefuliwa ziakauka.
Hazijakauka. Aya, lakini haikatazwi pia kuvaa hivi. Uislamu sio kanzu tu. Isipokuwa unaona ukiwa unampenda mcheza mpira sana kama vile huyu Mpotimo, si alimpenda role model wake Vibe?
Vybz Kartel. Vybz Kartel.
Sasa yeye mpaka amejiita jina la ule mji anayotoka yule rafiki yake. Sasa wewe ukimpenda mtume ama Yesu umpende sana, utataka kuishi maisha kama ya Yesu. Mavazi, mienendo yako, tabia zako, kusema kwako, kila kitu uwe kama yeye. Sasa ndio maana sisi Waislamu tunavaa mavazi hayo kwa sababu mitume wote walikuwa wanavaa kanzu na pia suruali walikuwa wanavaa, lakini sasa si unavaa suruali na kanzu juu au vipi?
Ndio.
Unaonaje nawe usilimu?
Kusilimu si shida.
Shida ni kuachwa na demu yako.
Hiyo si ngori, unajua hadi demu unaweza bado msikizia na bado mko Waislamu nyewe wote. Lakini saa ngori, hii kitu ni ukweli, si ati si ukweli juu unajua hadi mimi kuna wakati niliwaingiaga internet hivyo nikapataga kuna kuwaga na Uislamu versus Wakristo. Unapata pia Warasta wanabishana bado na Wakristo, unaona? So ukiangalia hizo vitu zote unapataga content muhimu yenye inakuwaga hapo ni ati Biblia ni ukweli inakuwaga imeeditiwa.
Na umeamini ni hivyo?
Sa kulingana na information ya huku na bado na yenye nilikuwa nimeokota hapo kidogo, mimi naona hadi mi kitu bado kuna story bado
Kwa mfano acha nikuonyeshe maandiko, niambie kama unaweza kubaliana na maandiko kama hayo. Wakorinto wa kwanza 1:25. Wakorinto wa kwanza 1:25.
Ndo nishafika, inasema hivi: kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu.
Rudia tena, alikuwa asikilize vizuri.
Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu.
Hebu leta maiki kidogo. Ati upumbavu wa nani?
Wa Mungu. Ai, Mungu ana upumbavu, mi siwezi tii.
Upumbavu wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu.
Unakubali Mungu ana upumbavu?
Sidhani, sikubali.
Eti huyu analinganisha upumbavu wa Mungu na hekima ya binadamu. Anasema afadhali hata upumbavu wa Mungu uko juu kidogo kuliko hekima ya mwanadamu. Mungu ana upumbavu wa kulinganishwa na hekima yetu sisi?
La hasha.
Hiyo maandiko naamini ni ya Roho Mtakatifu.
Unajua Biblia ina version mingi, hii ni gani mnasoma?
Wewe version yako ni gani?
Mimi? Mi saa jua version ni mingi hadi kuelewa.
Yaani version mnatoa Biblia kama vile namba za Safaricom. Hii inatoka, ingine inatoka, ingine inatoka. Au number plate za magari. Unasemaje?
Hizo version
Mungu ana upumbavu.
Sasa maandiko haya anasema upumbavu wa nani?
Wa Mungu.
Unayakubali?
Hiyo na siwezi kubali. Mungu ana upumbavu.
Ndugu yangu ulisema unaitwa Dante. Dante, unaonaje usilimu?
Mimi naweza slim no, nilikuwa nataka kujua ka Bible na Quran zinapelekana.
Bible na Quran kuna maneno zinapelekana vizuri. Lakini tatizo la Biblia imeongezwa ongezwa maneno. Hebu tusomee Yeremia 8:8. Dante akielewa tu hapa najua atasilimu tu. Yeremia 8:8.
Kulingana vile namuona.
Yeye amesema anaweza silimu but anataka kujua kama Biblia na Quran zinapelekana.
Naitwa Dante.
Sijui ndo alipewa na mama yake hilo jina au ukajipa mwenyewe.
Majina hapa mia ajabu ajabu. Sijui hata kama wachungaji wanajua. Inasema hivi: mwasemaje, sisi tuna akili na Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi? Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo.
Hasa unasikia Taurati imetiwa nini?
Kalamu.
Ikafanywa nini?
Kalamu ya uongo ikafanywa ya uongo.
Sasa utafuata kitu kina uongo, lazima uangalie sasa na ujue lipi la uongo, lipi la kweli. Sasa ukitaka kujua kama zinapelekana, unasoma Qur'ani, Unasoma hii Biblia. Ukikuta pahali Biblia inasema Mwenyezi Mungu ni moja na Qur'an inasema Mwenyezi Mungu ni moja, unasema hii ya Biblia iko tik. Lakini ile ya kusema Qur'an inasema Mwenyezi Mungu ametakasika, yeye ndiye mwenye hekima, yeye ndiye mwenye ujuzi wa kila kitu. Alafu nakuta Biblia inasema Mungu ana upumbavu, utachukua gani?
Sioni kama Mungu ana upumbavu.
Sasa ndio maana nakwambia ndugu yangu, wewe silimu tu. Uko tayari?
Sahi sahi tena.
Uko tayari kusilimu?
Ndio.
Takbir. Hii hamwezi piga takbir. Ah, haleluya.
Amen.
Huyu ndugu yetu anataka kusilimu. Hebu kidogo njoo pande hii. We nani Karanja, kaa pande hiyo, usifikirie fikirie. Mwangalie hasa anavyosilimu eh? Na nyinyi ukiona imekupendezea unaamua tu.
Naam.
Ya maisha ni yako wewe kama wewe na Mwenyezi Mungu. Siku ukifa ukiwa kwenye ile box, hata kama ulikuwa nao demu yako unasema demu yako, akiambiwa tu ingia kwenye ile box, tena hataki.
Kiswahili atakuwa ametii. Kiswahili nayo atakuwa ametii.
Ndugu yangu, fanya hivi. Fanya hivi. Utarudia maneno ambayo nitakwambia eh. Sema ashhadu
Ashhadu alla
an la ilaha
ilaha
illa Allah
illallah
wa ashhadu
ashhadu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
anna Muhammad Rasulullahi. Nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu Allah.
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu Allah. Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, yani Allah.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, yani Allah.
Ndugu yangu, siwe ni Mkikuyu? Sema nĩndĩtĩkia na ngoro
Ndetĩkia na ngoro na kumbũra na kanua
na kumbũra na kanua atĩ hatirĩ ũngĩ wagĩrĩirwo nĩ kũhoywo o tiga Ngai mwene hinya wothe.
atĩ hatirĩ ũngĩ wagĩrĩirwo nĩ kũhoywo tiga Ngai mwene hinya wothe.
Na ndetĩkia na ngoro na kumbũra na kanua
Na ndetĩkia na ngoro na kumbũra na kanua
atĩ Muhammad nĩ mũrekio wa Ngai mwene hinya wothe.
atĩ Muhammad nĩ mũrekia wa Ngai mwene hinya wothe.
Takbir. Sasa ndugu yangu, hiyo ndo kuwa Muislamu. Hakuna sijui kutumbukizwa kwa maji baridi, sijui kuenda sijui kwa jina la nani na pu, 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 pu. Mara ushakunywa ile ngota. Ndugu yangu, ukishaamini hivyo na kutamka maneno hayo, umekuwa Muislamu. Ufuatilize sasa matendo mazuri. Kuna ibada nyingi katika Uislamu kama vile kuswali, kufunga, kutoa sadaka, mambo mengi. Sawa? Jina gani labda unajua majina ya Kiislamu?
Si sana.
Unajua kama lipi labda unajua?
Abdalla, kuna Abdi,
Aha.
kuna Hassan,
Aha.
kuna Hamisi.
Unajua, unayajua. Sasa labda kuna jina ungependa kuitwa. Nani?
Kasisi. Kasisi.
Sikusikii vizuri.
Kasisi.
Kasisi. Kasisi ni jina la Kiislamu.
Sijui, no.
Wewe umesikia wapi? Ama Aziz. Abdul Aziz, inaitwa Abdul Aziz. Sawa? Abdul Takbir.
Aziz.
Imamu wao yuko pale. Imamu, kazi kwako. Inshallah, maana wewe ndiye imamu wao. Mpaka inshallah.
Angalia kamera.
Unaambiwa na Mzee Yusufu sijui ndo amekula Idi sana. Anasikitika. Imamu leo anasikitika, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atakupa furaha ya kudumu. Inshallah. Sitaki kusema mengi, lakini nashukuru Kwa vijana ambao wanaendelea kujua ukweli. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awaongoze. Ndugu yangu, umeamua naye kusilimu au bado?
Ana swali.
Una swali ama unataka kuuliza swali?
Nataka kuuliza swali.
Unajua ukisema na swali, sasa nashangaa ndo eh?
Oh, siko swali. Niko na swali.
Oh, sio kuswali. Sawa.
Venye Wakristo wanaitanishwa na Kristo mwenyewe, sio? Alafu Yesu alikuwa anawafuatilia, tuseme kwamba ameangalia chini, ka ametoa viatu venye Waislamu wanafanya, sio? Na sisi tunajitanisha na huyo Kristo. So Yesu alikuwanga Mkristo ama alikuwanga Muislamu?
Yesu alikuwa Muislamu na alifundisha hata wanafunzi wake wale walioitanishwa na yeye, aliwafundisha Uislamu, na hata na wao wakashuhudia wakamwambia sisi ni Waislamu. Hebu tusomee Qur'ani 3:51-52. Sikiliza Qur'an vile inavyosema, halafu utaniambia kama Yesu alienda kanisani. Sura ni ya 3 anza 51 tusome mpaka 52.
Ndugu, naona anakuja vizuri tu.
Unajua yeye ameshangaa. Mienendo ya Yesu, tabia za Yesu na za Waislamu ni hivi. Si ni kweli? Lakini tabia za Yesu na za Wakristo ni hivi. Hebu sasa msomee 3:51-52.
Hakika Mwenyezi Mungu ni Mola wangu na ni Mola wenu, basi mwabuduni, hii ndiyo njia iliyonyooka. Lakini Isa alipoona ukaidi wao, yaani Yesu, umeshtadi, alisema, nani watakuwa wasaidizi wangu kuendea katika kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu? Wanafunzi wake wakasema, sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Tumemwamini Mwenyezi Mungu na ushuhudie kwamba sisi tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Yaani sisi ni
Waislamu.
sasa.
Au sisi ni Waislamu.
Unaona sasa, kumbe wale walipojisalimisha, maana sisi tunasilimisha kama huyu tumemsilimisha, lakini yeye mwenyewe kwanza amejisalimisha. Aliposikia maneno yamemwingia vizuri, akajisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Sisi tunamsilimisha, yani kumtamkisha shahada, lakini angekuwa anaielewa vizuri hiyo shahada, anaitamka mwenyewe bila kutamkishwa na mtu, yani anajisalimisha mwenyewe, kujisilimisha, kujisalimisha, unaelewa eh? Nalingana hata Kikusi kuna cha Kirinyaga na cha Nyeri.
Naam, naam.
Kwa hivyo sasa, ndugu yangu, unasikia Nabii Isa ama Yesu katika Qur'ani tunaambiwa aliwaambia wana wa Israeli, inna Allaha rabbi wa rabbakum fa'buduhu hadha siratul mustaqim, hakika Mwenyezi Mungu Mola wangu ndiye Mola wangu na Mola wenu nyinyi, basi mwabuduni yeye peke yake. Hii ndio njia iliyofanyaje?
Iliyonyooka.
Kwa hivyo kumwabudu Mwenyezi Mungu bila kumshirikisha, unakuwa katika njia iliyofanya nini?
Iliyonyooka.
Hiyo njia juzi tuliiona, ukasikia. Na hii dini ya Uislamu katika Qur'ani sura ya 6 aya 126 inasema, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako
Ya haki.
iliyofanya nini?
Iliyonyooka.
Hebu sijui kama utarudia ile 6:126. Maana Yesu hapa anafundisha wanafunzi wake anauliza wanafunzi, ni nani watakuwa wasaidizi wangu kwenda kutangaza dini ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Kumbe Yesu alikuwa anatangaza dini. Sasa hii dini ambayo anasema hii ndio njia iliyonyooka, tusikie hiyo njia iliyonyooka ni gani? 6:126.
Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Hapa inahitaji ufafanuzi zaidi kweli.
La hasha.
Kwa hivyo Yesu kwa mujibu wa Qur'ani alikuwa dini gani?
Alikuwa Muislamu.
Na wewe dini gani?
Mkristo anayefuata njia za Yesu, lakini mpoto murasta na mugasa.
Hivi hebu niambie kwa mfano, katika ibada zako, katika mienendo yako, Nipe kitendo kimoja unachokifanya alichokifundisha Yesu.
Alisema tusaidiane. Mwenye hana unamsaidia
Mwenye hana nini?
anything na unaweza kuwa nayo ka kiroma, kalamu, kitabu, anything, marudhi hivyo.
Marodhi yani nguo. Nyinyi mna maneno. Hebu kama ndio kweli hivyo Yesu kasema hivyo. 3:11 kitabu cha Luka tusikie anasemaje.
Marudhi.
Kiroma.
Kiroma ndo nini?
Manchi ni mulo,
Kiroma.
ni manchi,
Ni chakula.
Ne?
ni kiroma, ni chakula ni zote,
Kimanchi.
Ndio hiyo bado.
kiroma, manchi.
Mzee Yusufu, ukitoka hapa Mukurweini utakuwa umejifunza mambo mengi sana.
Kiroma.
Sheng mashinani
Kiroma. Inaitwa Kiroma na Kimanchi. Akajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Kumbe maneno yako ni kweli. Yesu anasema kuna mavazi ukiwa na mbili umpe asiyekuwa.
Na mavazi,
Akataja vazi gani?
kanzu.
Uko nayo?
Kanzu sina,
Kwa hivyo natakiwa mimi 72 nifanyeje?
ucheze kaa wewe.
Aya, nikicheza kaa mimi natakiwa na wewe ufanane na nani?
Na Yesu.
Na ukishavaa kanzu kama Yesu, watu watajua wewe umeingia dini gani.
Ya Kiislamu,
Kwa hivyo wewe unatakiwa saizi uwe dini gani ndio ufanane na Yesu?
ya Kiislamu.
Saa ngapi?
Kwani ni kesho?
Saa hii, saa hii. Ha? Kama sio saa hii ni sasa hivi.
Kwa hivyo unaweza hata sijui siku haha ni venye as in unafuata matendo yenyewe. So ni Muislamu, huwezi kuwa nusu nusu, ni hizo kwa side moja.
Nini kinakufunga? Yaani unaona kwamba ukiwa Muislamu utapata shida.
Hapo kwa Yesu ni son of God na Yesu ni prophet. Hiyo ndo naona, hiyo ndo difference.
So wewe huamini kama Yesu ni prophet?
Sijafunzwa hivyo. Mimi nimefunzwa he was the son of God.
Prophet kwa Kiswahili anaitwaje?
Mtume. Manabii, nabii.
Nabii au
Mtume.
mtume? Nisome Waibrania 3:1. Kwanza tuone ni mtume au ni mwana wa Mungu.
Waebrania 3:1 inasema
Pia karibuni, karibuni pia.
ndio na chati hivyo au?
Wa alaikum salam.
Waalaikum salam. Inasema hivi: kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtakafarini sana mtume na kohani mkuu wa maungamo yetu.
Ndio.
Niendelee.
Rudia tena, rudia tena.
Kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kohani mkuu wa maungamo yetu.
Kumbe Yesu ni mtume na nani? Na kuhani. Sawa?
Naam.
Biblia imemwita Yesu nani?
Mtume.
Ukisema Mungu, mwana wa Mungu. Hivi Yesu kwa kipindi cha miezi 9 kabla hajazaliwa alikuwa ndani ya tumbo la nani?
La Maria.
Kwa hivyo Yesu ana mama
Naam.
na ana baba.
Hapo saa siwezi jua venye Mary ukacheza. Ni sawa.
Funguka, funguka. Yesu ana baba.
Yeye na mama, sidhani ana baba.
Kwa hivyo kama hana baba, Yesu sio son of what ama son of who?
Si son of, si, kwanza si son of man.
Wewe, Yesu ni son of man kwa sababu Mariamu ametokana na mwanadamu.
Son of
Kwa hivyo yeye, kwa mfano, hebu Yesu mwenyewe ajisemee katika 8:40 kitabu cha Yohana. Wacha tumsikilize, tumuulize yeye mwenyewe. Tumuulize yeye mwenyewe. Alafu pia kama mna maswali, tunajibu maswali yote, iwe ni kwenye Bible, kwenye Qur'ani, tunajibu hapa hapa. Pia karibuni pia msikitini mjionee imamu wenu yuko hapa. Huyu ndio imamu wa Mukurweini inshallah.
Yohana 8:40 inasema, lakini sasa mwatafuta kuniua mimi mtu.
Mimi nani? Mimi nani?
mtu
Ambaye
Inasema hivi, mwanitafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu.
kumbe Yesu ambaye ni mtu alikuwa anasikia maneno ya kweli kutoka kwa nani?
kwa Mungu
Ndio watu wakataka kumfanyaje?
kumada, au sio?
Kumada. Sasa
Hii ni Biblia imesema hivyo.
mpe, mpatie, mpe, hakikisha.
Kwa hivyo naweza kuwa Muislamu lakini na prefer knowledge
Hujakatazwa kusoma kutafuta ukweli uko wapi, na pia usome Qur'ani. Kitabu chako mwongozo ni hiki, alafu sasa huku unakuja tu kuangalia angalia vipi walikosea wapi, ndo uweze kujiepusha na mambo kama hayo.
na hivyo ndo nilikuwa naulizaje. Kwa hivyo unaweza kuwa unamfuata Kristo ukiyatenda mambo yenye alikuwa anafanya.
Kama nini?
Kudunga kanzu na unaenda unaomba kanisani
Yesu amewahi kwenda kanisani?
Temple.
au temple. Temple hata ni ya Wahindi sasa.
Wao wamekuja tu wametengeneza, inaitwa hekalu. Kama vile pia ni lugha tu inatofautiana. Lakini hata katika Kiislamu, katika lugha ya Kiarabu kuna masjid, kuna musala pia tunasema musala. Unaona, inalingana na size. Sasa hekalu ni mojawapo katika, ni misikiti tu. Saizi ukienda pale Palestina ambao wanasema ni Israeli kwa sasa, kuna ule msikiti ambao alijenga Nabii Suleiman. Sasa huo msikiti zamani wakiuita hekalu la Suleimani. Unanielewa vizuri?
Naam.
Lakini ndani ya hekalu kuna ibada gani? Wacha tusikilize katika maandiko. Ama wewe mwenyewe si unajua kusoma.
Naam.
Hebu nifungulie Ufunuo.
Genesis.
Genesis ni Mwanzo. Huku mwisho Revelation.
Ufunuo ni last.
Huku last Ufunuo Yohana nisomee 11:1.
Nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhahabu.
Madhabahu.
Si dhahabu man, madhabahu, na hao wasujuduo humo,
Na hao wafanyao nini?
wasujuduo
Nini maana ya kusujudu?
kumwomba Mungu
Ukiwa umeweka uso wapi?
chini,
Kwa hivyo ndani ya hekalu ambayo mnasema ndo msikiti wa Suleimani, watu zamani walikuwa wanaabudu wakiwa wameweka uso wapi?
wameangalia chini
Kama nani?
kama Yesu.
Kama watu wa dini gani?
Ya dini ya Kiislamu,
Kwa hivyo wewe ukitaka kufuata mafundisho ya Nabii Isa ama Yesu kuswali, lazima uingie katika dini gani?
ya Kiislamu.
Saa ngapi?
Kwani ni kesho?
Saa hizi sawa?
Kwani ni kesho?
Haya. Haya, kama uko tayari inua kidole moja juu ya shahada. Si uliambiwa kidole gumba, si ni kweli eh?
No.
Ile ya kulike. Na hii ni inaitwa kidole cha
Shahada.
Ndio hapo sasa, inua namna hii.
Hizi mbili ni za
Wewe. Hizi achana hizi mambo ya mayoyo. Hivi Muislamu unashuhudia namna hii, sema ashhadu. Ashhadu.
sikia.
Ndio ukuwe Muislamu, na sikulazimishi.
Kia. Siku nilazimisha.
Bado eh? Sawa, uliza.
Naam. Unaweza nielezea, unaweza tafsiri hiyo majina ya hiyo Kilami
Sio Kilami, ni Kiarabu.
Kiarabu?
Ashhadu, nashuhudia. An la, kwamba. La ilaha, hapana mola, ila Allah, ila Allah.
ambaye ni Mwenyezi Mungu. Ndani ya Biblia akamwita Eloi, Eloi, Eloi lama sabakthani, Ilahi Ilahi lima taraktani. Unaelewa eh? Unashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na unashuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ndio Uislamu hiyo, na tena ulazimishwi na mtu. Wewe ukiamua tu niambie tu niko tayari sasa.
No. Kwanza ni rethink.
Fikiria tu. Mimi mwenyewe kabla sijasilimu nilifikiria zaidi ya miaka 4.
No.
Kila nikitaka kutamka shahada leo nasema ngoja kesho kidogo. Ndugu yangu, unasemaje, uko ready au bado?
Bado mpaka nielewe naingia kwa dini ya Islamu kwa nini, nikuwe na lengo.
Aha, unataka kujua unaingia kwa nini?
Ndio.
Hebu kwanza tumpe kitabu cha Qur'ani 43:68. Kabla hujatoa hilo andiko, mpenzi mtazamaji, kila siku tumezoea alhamdulillah kuelezea jinsi tulivyokuwa tunaendelea na mjengo wa msikiti huu, lakini pia kuna kazi nyingine ya kulingania watu na kuhakikisha kwamba msikiti hiyo ina kazi inayofanyika ndani, kuna watu wanaofanya ibada, na bila kuwafundisha watu kama hawa waelewe nini maana ya Uislamu, msikiti utakuwa hauna maana kwao. Wanatakiwa waweze kuamini kwamba manabii wote walikuwa wanafanya ibada zao msikitini, na vile vile imani yao ilikuwa ni ya Kiislamu. Lakini leo niweze kuwajulisha kwamba mimi kama Ramadhan siitishi chochote wala sipokei chochote kufikia hapa kuhusiana na ujenzi wa msikiti wa Maganjo. Inshallah mengine atakuja zaidi kuweza kuwafahamisha kipi kinachoendelea inshallah. Na alhamdulillah kuna ndugu yetu ameweza kuchangia hela za kupaka nyumba ya mwalimu rangi, nyumba ambayo iko hapa mbele yetu, lakini kutokana na sababu ambazo kwanza hatuwezi kuziepuka, swala hilo kwanza tumeliweka pending kidogo. Kwa hivyo hatupokei hela ya ujenzi kwa sasa. Ujenzi haujaisha, lakini kidogo umesimama. Inshallah. 43:68 Qur'ani.
Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili.
Kumbe watu ambao walikuwa ni Waislamu kamili, walioziamini aya za Mwenyezi Mungu, yani hii Qur'ani, hawatakuwa na hofu siku ya kiyama.
Ya Kiyama.
Na hawa watu ambao walikuwa ni Waislamu kamili siku hiyo wataenda wapi? Hebu maliza hilo andiko.
Inaendelea kusema kwamba ingieni bustanini, yani peponi ama paradise kwa lugha nyingine, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Kwa hivyo kwa Muislamu unaingia kwa manufaa yako mwenyewe, ile Mwenyezi Mungu akuhurumie siku ya mwisho, akuingize peponi. Wewe na kama utakuwa na mkeo au na nani wako, mnaingia peponi mkono kwa mkono, bega kwa bega. Alafu huko mtafurahishwa, kutakuwa kunapita, kumesifiwa vitu vingi sana hapo huko peponi. Kwa hivyo unasilimu kwa ajili ya manufaa ya nafsi yako mwenyewe.
Ndio, nimeelewa venye unasema lakini nahitaji muda wa kusoma na kuelewa kivyangu. Kwa kuelewa kivyangu nitofautishe.
Sawa, inshallah Mwenyezi Mungu atakusaidia uweze kuelewa zaidi. Upande wa mwisho kule, ndugu yangu, vipi, una swali lolote labda ambalo unataka kuuliza?
Kadhaa mimi. Katika kanisa kuna ile ishara kwamba msalaba unajua ni kanisa. Katika msikiti utajuaje ile ishara ya msikiti?
Hata ukiangalia mnara wa msikitini utaona tu msikiti kuna ule mnara unafanana na msikiti bila msalaba, lakini na msikiti ukiangalia pia mjengo wa msikiti kama huu, hata bila kuambiwa na mtu. Hebu sogea kwanza huku karibu na mimi. Wewe nani? Mpotmo. Sogea huko kidogo. Ndio huyu anaweza kumpatia mic kwa karibu apate dose na yeye pia. Nasema next patient for the next dose.
Umenielewa? Lakini kwanza
Ndio. Ndio.
Kwa mfano Yesu katika Biblia alipokuwa amezaliwa, kilichoongoza watu kwenda kujua pahali Yesu yuko ni nini?
Nyota.
Unaikuta juu ya nyumba gani?
Msikiti.
Na nyinyi mtu akifa mnaweka nini juu ya kaburi?
Msalaba.
Kwa hivyo ukiona pale kuna msalaba, ndani kuna nini?
Maiti.
Kwa hivyo ukienda nyumba iko na msalaba juu, ndani watu wamefanya nini?
Wamefariki, hawana imani. Na ndio maana nikauliza swali hilo.
Yeah.
Ndio maana nikauliza swali hilo kwa sababu Waislamu unaona mtu akifariki inamchukua tuseme masaa kadhaa, anaenda kisha hiyo mwili wake mnauchoma, lakini unafanyaje?
We hatuchomi. Sisi tunazika, hatuchomi.
Kwanza wanachama.
Lakini si unaona
Wakristo ndio wanachoma wakiwa na wale baniani.
kiaje na mwili wao unapelekwa mchangani.
Wengine wameandika will, sitaji mtu, lakini tumeshawaona walikuwa wakienda kanisani, mwisho akasema nikifa mimi mwili wangu uchomwe.
Na sikatai, ndio na Waislamu sijaisikia ati mazishi ya Waislamu ama maombolezi.
Sisi hatukai maombolezi vile mnakaa mnaanza kula mbuzi, ng'ombe za marehemu, alafu huko usiku usiku watu wanaanza kufukuzana huko kwenye migomba. Sisi hatufanyi hivyo sisi. Mtu akifa kama saizi tunamzika baada ya kuoshwa na kuswaliwa, tunamzika tu.
Okay. Swali lingine ni kwamba si kama Wakristo tunapoenda katika vyoo si hutumia karatasi shashi, lakini katika dini ya Uislamu wanatumia maji. Mbona?
Sasa ndugu yetu anataka kujua kwanza kwa nini mkienda, nafikiri unaona wageni vile vile wanazidi kuja msikitini kujiangalilia upande wa chooni kule, wanaoneshwa namna Waislamu wanaoshika wudhu, wanaoneshwa namna Waislamu wanavyoingia msikitini kuswali na kadhalika. Na hiyo ni kazi ya imamu ambaye sasa hivi anawazungusha ndugu zetu hapa na pale kuweza kujifunza mengi kuhusu Uislamu. Na vile vile mnaweza kusikia sauti ya kunguru ambaye pia ametembea kwa ajili ya kuangalia minofu na mifupa iliyobakia katika sherehe ya Idi. Ukisikia sauti ya kunguru jua mifupa kwa wingi, alhamdulillah. Nisomee kitabu cha Kumbukumbu, ama kwanza tuanze na Waebrania 9:10. Haya.
Waebrania 9:10 inasema hivi:
Waleta hapo waulize kila mtu swali moja moja.
Kuna swali kwanza, huyu dada alikuwa
Dada, muulize hapa.
kwa kuwa
anauliza kama mtu anataka kujoin. Huyu ni dada yule rafiki yetu Boniface Mwangi.
Boniface Mwangi. Sawa.
Ndio anakuta nasikia huyu.
9:10 Waebrania inasema kwa kuwa
Sikiza ile andiko tunampa huyu, ameuliza swali kidogo. Ndugu yetu huyu ameuliza kwa nini Waislamu mkienda chooni mnatumia maji na sisi Wakristo tunatumia karatasi shashi, haya ama tishu. Sasa tunampa maandiko kwenye kitabu chao cha Biblia na kisha tutampa katika Qur'ani.
Naweza kaa?
Kaa, keti, keti, keti. Kwa raha zako.
9:10 Waebrania inasema hivi,
Hata mwingine anaweza keti pale. Keti pale. Kuna viti pia, kuna kiti. Njoo ukae, njoo ukae.
Ah, we kalia hiyo. Ah, mimi niko sawa.
nisome 9:10 Waebrania inasema hivi: kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine kwingine zilizoamriwa hata wakati wa matengenezo mapya.
9:10. Andiko linasema kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji, yaani vitu ambavyo vimehukumiwa. Mwanadamu hawezi kuishi bila kunywa na kula.
Ndio.
Na ukaambiwa baada ya hii kula na kunywa kuna mengine kama vile kutawadha kwingine na kwingine.
Ingine
Yaani nini maana ya kutawadha kwingine kwingine?
sijui hilo.
Unajua nini maana ya kutawadha?
Yeah.
Maanake nini?
Kuondoa uchafu mahali fulani.
Ukitumia nini?
Maji.
Ikiwa wewe sasa umekula umeshiba, Umekula ugali wako, kama saizi watu wametandika nyama vizuri, wamesherehekea Idi. Baadaye baadaye tumbo linavuruga vuruga, unakimbia pale, unaenda unaporomosha, si ni kweli?
Ndio, kweli.
Haya, unakunywa kunywa juice, alafu unasikia kibofu kimejaa, unafanya nini?
Unaenda msalani wakojoa.
Kumbe pale tumetajua kuna vyakula na kuna vinywaji. Ukila unatolea wapi?
Huko msalani.
Kwa mwili wako, ni mbele ama nyuma?
Mbele.
Ukila
Ni kila ni nyuma.
na ukinywa.
Unaweza tolea mbele na pia kwa ngozi.
Asante. Kwa hivyo kuna kutawadha kwingine kwingine baada ya kula na kunywa. Ukisikia ni, kwa hivyo ni kuosha kwingine na kwingi, yaani mbele na
Na kwingine. Na nyuma.
alafu ni dada yake Boniface Mwangi. Unaitwa nani? Wairimu. Takupatia mic, utauliza hapa kwa mic swali lako ambalo unataka kuuliza. Boniface Mwangi rafiki yetu, alafu ni mwanaharakati, kila mmoja anafikiri anamfahamu. Aliweza kutembelea msikiti wetu pia, hatoki mbali, ni karibu na msikiti kwao. 5:6. Enyi mlioamini mnaposimama ili mkasali.
Naam.
Suratul Maida.
Imeshafika. Naona ndo.
Ukisikia Maida ni meza, eh? Ile ambayo mnasema Last Supper. Yesu alikaa na wanafunzi wake Last Supper. Katika Qur'ani tunaambiwa wanafunzi wake alimwambia muombe Mwenyezi Mungu ateremshie chakula. Kwa hivyo ikaandaliwa meza, wakaletewa ikiwa na chakula ready.
Inasema, enyi mliamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu
Ndio maana pale unaona pale tunaenda tunaosha nyuso
na mikono yenu mpaka vifundoni na mpaka vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
na pia mikono hivi mpaka huku na mnapaka vichwa.
Na ikiwa mna janaba
Yaani ukisikia janaba, ukisikia janaba ni ile hali ya kwamba mke na mume wamekutana kindoa, au mwanamume au mwanamke umetokwa na shahawa kwa ajili ya matamanio, unakuwa katika hali inaitwa janaba. Kwa hivyo lazima uoge maji mwili mzima. Endelea.
basi ogeni. Na mkiwa wagonjwa au mumo safarini, au mmoja wenu ametoka chooni au ameingiliana na wanawake na hamukupata maji, basi kusudieni kutayamamu.
Kumbe mambo haya yote yaliyotajwa yote inaanza na kuoga. Umetoka chooni, umefanya nini nini, kila kitu ufanyeni nini?
Unatawadha, unaoga.
Na Biblia pia inasema utawadhe kwingine kwingi.
Kwingine.
Ndugu yangu, wewe unatumia nini?
Karatasi sashi.
Hasa umewahi kuona mtu amenunua Mercedes Benz ya 40 million na anaenda car wash ananunua tishu ya labda 2000 anasema mfute.
Hapana.
Anatumia nini?
Maji.
Kwa sababu tishu na maji nini safi?
Maji.
Kwa hivyo kuanzia leo utakuwa unatumia nini?
Kwani ni kesho?
Lakini wajua siwezi sema kenye natumia juu hadi pale kwa Korani inatuambia unatumia maji, lakini hatujapatiwa mfano nani na nani walikuwa watumia ama hatuambiwa walitawadha akienda msikitini.
Umetawadha. Kwa mfano hata Yesu si katika Biblia pia tumeambiwa alikuwa anatawadha na wanafunzi. Hebu tusomee katika kitabu cha Yohana 13:5.
Yohana,
Katika Biblia Yesu alikuwa aosha wanafunzi wake miguu.
unamzungumzia Yesu ambaye humjui.
Wanatawadha.
Ndio.
Ile nalo tatizo. Yesu mwenyewe anazungumza, wewe unamzungumzia Yesu. Tumuulize Yesu, sio nani? 13:5 inasema hivi: kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi wake miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo yuaja kwa Simoni Petro, huyu akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nilifanyalo wewe hulijui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Bado inaendelea nasema, Yesu hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha basi huna shirika nami.
Huyo bwana aliposikia Yesu anaambia nisipokutawadha mimi huna shirika na
Naye anashirika na Yesu.
Na ukitaka kuwa na ushirikiano na Yesu, ushirikiano mzuri, lazima ufanye nini?
Ufuate mienendo yake.
Kama kufanya nini?
Kutawadha.
Huyu bwana aliposikia hakuna ushirikiano na Yesu, aliendelea kupinga au alikubali ushirikiano?
Alifuta ile ya mbele, alifuta akasema namna hii. Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu peke yake, ni miguu yangu na mikono yangu na kichwa changu pia.
Kumbe akaongeza mpaka na nini, mikono na nini?
Na kichwa.
Na pale Qur'ani nasema mnaposimama mkasali mwoshe nini?
Kichwa, uso Miguu na mikono.
na nini? Sasa kwa hivyo Yesu mafundisho yake ilikuwa dini gani?
Kiislamu.
Wairimu, hebu wewe na huyu mwende pale, Wairimu akuja hapa aulize swali lake kwanza, nimjibu hapa hapa. Njoo hapa, usiogope Wairimu. Hata kaka yako haogopi mtu. Akiingia bunge na nguruwe haogopi tear gas. Haya, kwanza umesema unaitwa nani?
Wairimu.
Wairimu nani?
Mahige.
Asante sana. Swali gani labda leo ulize Waislamu?
Process ya kuwa Muislamu ni gani?
Process ya kuwa Muislamu ni kushuhudia tu kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, muumba wa mbingu na nchi, ambaye tunamwita Allah vile ameitwa katika Qur'ani na hata Biblia ukisoma hata za Kiarabu zote zinajua anaitwa Allah ama Ngai vile tunamuita Ngai mwene hinya wothe. Ukiamini kwamba ni mmoja na hana mshirika, na uamini Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, uamini Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, unakuwa Muislamu.
Hivyo tu.
Hivyo tu, hakuna kutumbukizwa kwa maji sijui nini, hamna.
Hakuna kuombewa.
Sisi hatuombei mtu ati ndio uwe Muislamu ati hapo uombewe uambiwe umekuwa Muislamu, hapana.
So sasa nikisema hivyo tu nakuwa Muislamu hata saa hii nikitaka.
Hapo ukitamka tu hivyo na uamini ndani ya nafsi yako na moyo wako, gũtirĩ Ngai ũngĩ wagĩrĩirwo nĩ kũhoywo tiga Ngai mwene hinya wothe, na Muhammad nĩ mũrekio wa Ngai mwene hinya wothe, na Jesu na arĩa angĩ othe, unakuwa Muislamu.
Na sasa kuna mafundisho like kama Christianity tuko na basic believers, like for a month unafundishwa Biblia, unafundishwa about Christianity. So what teachings kama sasa nasikia unaoga, unaosha kichwa, unaoga na
Sasa hiyo ndio kazi ya imamu hapa. Na alhamdulillah tumemnunulia mpaka ubao hapo ndani, kuna whiteboard, ako na kalamu za kuandikia. Unakuja kwake anakufundisha taratibu. Mwenyezi Mungu akijalia msikiti huu huenda watakuja kujenga madrasa hapa. Lakini kwa sasa kwa kuwa hakuna madrasa, njoo msikitini, imamu atakufundisha pole pole kuoga, kuswali, kila kitu.
Okay, hiyo ndio ilikuwa swali langu.
Uko ready kusilimu nini?
Sai hapana.
Unafikiria fikiria tu?
Nilikuwa nataka tu kujua, you know, knowledge is power.
Sure. Ama unaogopa kamera?
Hapana. Mi ni Mcatholic.
Nani?
Catholic, I'm Catholic.
Ah, okay. Na Yesu alikuwa?
Yesu alikuwa mtoto wa Mungu ama?
Wewe dini yako Katoliki ama yani Ukristo, sawa?
Ati?
Yaani wewe Mkatoliki, bimaana dini yako ni Ukristo.
Mi Mkatoliki. Yeah.
Yesu alikuwa Mkatoliki?
Yesu alikuwa anahubiria kila mtu.
Yeye alikuwa nani? Dini yake unajua?
Jew? No, hakuwa na dini, alikuwa anahubiria kila mtu, but yeye ni Mjew.
Asiyekuwa na dini anaitwaje kwa lugha ya Kiswahili?
Kafiri. So Yesu alikuwa kafiri?
Mimi sijasema, nakuuliza. Maana ukisema Yesu hana dini, ina maana wewe mwenyewe unamfanya kuwa hivyo.
Hapo sijui. Alikuwa anahubiri, alikuwa na dini ya kila mtu, alikuwa anahubiria kila mtu.
Yesu alikuwa Muislamu kwa imani ya Kiislamu. Sisi tunaamini he was a Muslim, a true believer. Alikuwa ni Muislamu.
Na sisi tunadhani alikuwa Mkristo.
Mnadhani?
Tunasema, tunaamini.
Mtakuwa mnamsingizia kwa sababu wakati wa Yesu hakuna kitu kinaitwa Ukristo duniani. Ukristo umeanza kwingine, Matendo ya Mitume 11:25. Kwingine tena mbali kabisa na kule Yesu alikuwa anaishi. Matendo 11:25.
Inasema hivi: kisha akatoka kwenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumwona, akamleta Antiokia.
Ikawa kwa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Hii ni miaka mingi Yesu ameshaondoka. Paulo na mtu anaitwa Barnaba walikuwa wanafundisha watu kule Antiokia. Ndo kwa mara ya kwanza hawa wanafunzi wa Paulo na Barnaba wakaitwa nani?
Kristo.
Kwa mara ya kwanza wapi?
Antiokia.
Kwa hivyo Yesu hajui Kristo. Alafu nikuulize swali. Wewe unakula nguruwe?
Aha. Sana.
Hebu tusomee Walawi 11:7. Walawi 11:7.
Ni kweli pork sausage. Pork sausage.
Sasa sikiliza.
Tena katia sana.
Yaani anakula mpaka pua.
Napenda ribs. Pork ribs.
Yaani mbavu za nguruwe. Sikiliza sasa Mungu anasemaje.
Yaani huyu anatisha.
Kitabu cha Walawi 11:7.
Kaja nimefungua nyakati wakati nataka Walawi. Yaani anatisha kama njaa. 11:7 inasema hivi, na nguruwe. Na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui, yeye ni najisi. Nasikia mama eh? Ni najisi kwenu, msile nyama yao, wala msiguse mizoga yao, hao ni najisi kwenu.
Najisi ni nini?
Kwa hivyo najisi ni uchafu.
Iko.
Tahu.
Okay.
Hiyo ni Biblia, sio Qur'ani. Inasema mizoga yao tena ile hiyo kakas.
But sasa si wanasema vile Yesu alikuja, he brought new beginnings.
Yesu anasema utakuwa unamsingizia Yesu.
From the New Testament, everything that was there, kitambaa kikataruka, all things that were old, ile hii Old Testament yote ya Musa na masheria zake zikakuwa something new.
Nikabadilishwa.
We moved away from that. Yesu akakuja akatufungulia, akasema hizo vitu za Moses zilikuwa zinafinyilia watu.
Hapo anamsingizia Yesu. Tumuulize Yesu mwenyewe.
Si ndio maana nimeenda.
Hebu fungua Mathayo 5, Mathayo 5:17.
Ulize Yesu. Yesu.
Hapa hakuna kusingizia mtu hapa.
Yaani Yesu atasingiziwa na.
Mathayo 5:17. 5:17 Mathayo.
Hapana. 5:17 Mathayo anasema hivi, kuna dada yetu hapa anasema Yesu alibadilisha kila kitu,
Alafu imamu huyu amesilimu, leta kanzu. Tumtafutie kanzu huyu.
kulewa ruhusa, kula nyama ruhusa.
Nimpime kwa.
Atapimia hapa hapa.
Alafu nikuje nayo hapa.
Anapimia hapa hapa, leta kanzu zote.
Na jina bado hajapewa.
Zote atapimia hapa.
5:17 inasema hivi, msizani ya kuwa nalikuja kutangua Taurati au manabii, la, si kuja kutangua bali kutimiliza.
Kiliza.
Kwa maana amini amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukuta moja ya Taurati haitaondoka hata yote yatimie.
Ndio. Yani ndio.
Basi mtu yeyote kama dada yetu,
Kama Wairimu.
mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni, bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni.
Ndio. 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 Kwa hivyo nasikia Yesu anasema hajakuja kufanya nini?
Ku change the laws of the prophets who came before him.
So kama mambo ya kula nguruwe ilikuwa ni haramu, Yesu akaja kwanza tena akatoa mapepo kwa mtu akaingiza katika nguruwe.
Na walikuwa wengi 2,000.
Kwa hivyo unaweza ukala nguruwe ukala mape.
Haya, wacha niende nyumbani nikafikiria hiyo maneno sasa. Because nguruwe nala sana.
Alafu by the way kuna buibui nzuri sana size yako, size zenu zote ziko hapa. Ukisilimu tu.
Kibuibui lazima tukue waslim kwanza.
Eh?
Unasema ukisilimu unapewa.
Tuslim kwanza ndio tuvaa. Lakini sasa tuko tayari.
Lakini umemwona nguruwe mahali eh?
Sasa nguruwe amenistua mpaka sasa
Tena Isaya.
watoto wetu wamestuka.
Watoto wameshtuka eh?
Oi, mnapenda sausage? Lakini kuna za nani chicken na kuna beef. If it's a must ule nani. Avalishwe kanzu hapo.
Teacher, mimi niko na swali. Kama huyu jamaa amechukua masaa mangapi?
Njoo ulizie hapa, njoo hapa. Ha?
Huyu jamaa kukua,
Ah. Njoo niulizie hapa. Kwa mic, njoo hapa.
nikuulize kwa mic.
Sasa tunasoma 65 mstari wake ni wa 4. Waketio katika makaburi na kulala katika mahali pao pasiri, walao nyama ya nguruwe na mchuzi wa vitu vinichukizavyo u katika vyombo vyao. Wasema Bwana, simama peke yao, usinikaribie.
Simama peke yako.
Simama peke yako, usinikaribie mimi, kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe. Watu hao kama dada yetu nguruwe na wanakaa kaburini.
Hawa ambao wanakula nini? Ati watu hawa wakulao nini?
Nguruwe.
Na vitu vilivyono?
Nono.
Mchuzi wa vitu hivyo vinamchukiza nani?
Mungu.
Watu hao.
Watu hao ni moshi puani mwangu, moto uwakao mchana kutwa. Wewe mwaki,
Kumbe ukisikia mtu anakula nguruwe, anafanya vitu ambavyo vinamchukiza Mwenyezi Mungu, mtu huyo ni
Moto.
Yaani ukisikia huu ni moto, ni kama vile unao ndani ya
Moto.
Sasa unataka kwenda motoni ama peponi?
Ah, kwanza hapana.
wanaokaa kaburini watu gani?
Alafu wanaokaa makaburini huko wanasema tena usiniguse, ati kaa peke yako, wanaweka social distance ya wanajifanya watakatifu. Watu hao Mwenyezi Mungu anasema ni
Moto. Ah, ni ghost already.
na ndo wale waliingia ndani ya nini?
Ya nguruwe.
Nafikiri ushaelewa. Ndugu yangu ulikuwa na swali unauliza ukiwa mbali.
Mimi niko na swali.
Walidumbukia baharini.
Hawa kukua,
Kabla hujauliza swali, unaitwa nani?
Mimi naitwa Eddie.
Eddie. Eddie, unatokea sehemu gani Kenya hii?
Kenya hii inatokea saidi ya Oyugis,
Oyugis.
Kisumu.
Kisumu. Oyugis napajua, tumeenda na Sheikh Yusuf kazi huko Oyugis. Enjaluo.
Eh.
Eniki penjo. Ing'eyo Dholuo.
Ya ng'eyo Dholuo.
Eniki penjo kawuono.
Ah.
Penja penja.
Si kwa sahi.
Sasa okay. Unauliza kuhusu kijana aliyesilimu. Mimi najua uko na maswali. Unataka kujua nini kumhusu?
Yaani kujua inachukua muda gani ndiye akuwe Muislamu.
Inachukua nusu dakika.
Oh, nusu dakika.
Hebu tujaribu.
Ni sawa. Hiyo ilikuwa ni swali langu tu. Nilikuwa nataka kujua kama inamchukua masaa mangapi ama ni muda mchache kiasi gani ndiye anakuwa Muislamu.
Ukitaka kuwa Muislamu ni kuamini tu.
Ya kuamini.
Ukishaamini tu kwa moyo wako na uamue, hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, asiyekuwa na mshirika, na unaamini Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, unakuwa umekuwa Muislamu na unafuata mafundisho yake.
Vizuri hiyo.
Sasa wewe ni dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Umewahi kuingia msikitini?
Kabisa mimi nimetokea upande wa Sauti zote hizo nimeingia.
Lakini bado hujaamua kuwa Muislamu.
Rafiki zangu wote Waislamu.
Sasa unaonaje wakienda peponi na unaenda motoni, itakuwa haki kweli?
Haikuna haki.
Si uwe Muislamu tu ndugu yangu, uende peponi.
Si kwa sahi.
Unaendelea kufikiria?
Kwa sahi hata nikifikiria nisipofikiria, rafiki zangu wote ni Waislamu, niko na rafiki wengi Waislamu. Pia naweza badilika pia. Saa yoyote vile umeniambia, saa yoyote inaweza kuwa bora nimeamini.
Sawa, mimi nakuombea uweze kuamini na uamue.
Asante.
Mwenyezi Mungu akuongoze uwe Muislamu mzuri.
Asante sana, nimeshukuru.
Karibu sana. Njoo njoo uulize swali. Njoo uulize. Tena ukitaka kusilimu ni hapo kwa hapo. Kwanza jina lako alafu dini yako.
Ameanza kidogo kidogo. Nimebakisha.
Oh, mimi naitwa Sylvia. Oh, swali langu ni mbona why do girls wanafunga nini? Wanaficha nywele zao eh.
Kwa nini Wanawake ama girls wanaficha nywele zao. Tunaanza tena na kuanzia kwenye Biblia yenu. Nisomee kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:8.
Nishauliza swali.
Ajibiwe.
Majibu tunaanza na Biblia. Huko huko.
Huko huko. Lakini mimi teacher nimekuuliza swali ya ukweli.
Umeuliza swali la maana sana.
La maana sana.
Tena takiwa sababu umeelewa usilimu bwana.
2:8 nasema hivi: basi wanaume wasalishe kila mahali huku wakiinua mikono yao iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa kuvaa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji Mungu. Mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume. Tuendelee. Umeambiwa mavazi ya kujistiri. Unajua kujistiri ni kusemaje?
Mm.
Aha. Kujistiri ni kufunika mwili wako mzima. Kwa mfano ukiwa na nyumba, bedroom unaweka mlango.
Eh.
Kwa nini unaweka mlango?
Privacy.
Aha, kumbe kuna sehemu ambayo hutaki zionekane huko ndani. Hivyo ndivyo mwili wako hautaki fanyeje?
Ionekane.
Yaani umemuuliza swali nzuri, swali la maana. Uko na simu?
Ah ah.
Lakini nyumbani ama simu, kwa mfano simu kama hii. Si unaona simu?
Mhm.
Hii nini iko juu?
Cover yake.
Ikiwa na hii cover na bila cover, ni wakati gani inakuwa iko safe?
Ikiwa na cover.
Kwa nini?
Ndio ikianguka isivunjike ama kitu mbaya isifanyike.
Asante sana. Sasa tuingie katika Qur'ani 33:59.
Inasema, ewe Mtume, waambie wake zako na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine, waambie wajiteremshie uzuri nguo zao. Kufanya hivyo kutapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wa heshima, ili wasiudhiwe na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kurehemu.
Kwa hivyo Qur'ani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafunuliwa na Mwenyezi Mungu, anaambiwa awaambie wanawake kwanza, wake zake na binti zake, yani anaanza na familia yake, kisha wanawake wengine wa Kiislamu wanaambiwa wajiteremshie uzuri nguo zao, yani ufunike kichwa alafu uteremshe vizuri, ufunike ili ujulikane wewe ni mtu wa heshima,
Heshima.
usiudhiwe. Kwa mfano wewe ukivaa hivi na mwingine amevaa vizuri Kiislamu vile unavyojua buibui nini, mkienda stage ukutana na wale vijana waitwa makanga makonda, alafu zile nganya wanasema nganya,
Mm. Mhm.
Beba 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 beba. Nani yuko likely kushikwa kiuno akiambiwa karibu sister?
Mimi.
Kwa nini?
Je, nimevaa?
Kumbe ukivaa unaonaje uletewe saizi mtandio?
Ah ah, niko sawa.
Tuko nayo tu free gift.
Oh, ni gift unataka kunipea?
Uletewe.
Haina shida.
Huyu msichana aletewe hijabu. Alete ati nini? Ati babake? Mama.
Free gift.
Free gift, afunike tu.
Hebu nikuulize teacher, katika Korani yako hii
Na
Haya, una swali lingine labda?
La sina.
ukisoma hii kama hii mwandiko hii umetranslate
Haya, sasa enda pale utapewa zawadi yako nzuri tu.
hii
Mwingine una swali?
imeishia hapa, imeishia hapa.
Haya. Haya. Njoo huku.
Tafsiri translation yake
kama hii ile ulikuwa umesoma hiyo kifungu inaanzia
Ndugu yangu, sasa una swali lingine?
Ndiyo.
inaanzia hapa.
Katika kuswali katika Waislamu unapata jinsia ya kiume na ya kike hawaswali pahali pamoja, inakuwaje hivyo?
Hii mstari tatu unaona hapa, hii yote
Lakini kanisani wako pamoja, wamekusanyika.
sawa.
Sasa Sheikh Yusuf, kuna swali limekuja hapa.
Hii yake. Naam. Lingine
Anauliza, katika Uislamu wanawake na wanaume wanasali kando kando, inakuwaje mambo haya?
Kwani kanisani wanachanganyikana kama vile mahindi na maharage kwenye githeri.
Ni kweli.
Kwenye githeri ama muthokoi. Sasa kwa mfano katika Uislamu kuna ibada inaitwa kusujudu, ambayo ni kuweka uso chini, una ha?
Unainama. Unaswali, unainama unaswali.
Na kuna rukuu. Rukuu yani maana yake ni hivi, unaona hivi eh? Inaitwa rukuu. Hivi kwa mfano dada Jane amevaa ile miniskirt yake ha?
Ndio.
Ama hajafunika kifua vile dada alikuwa anasema, na ameenda amerukuu ama ameinama mbele yako, amevaa miniskirt na siku nakuwa na ile cut slit, mkato.
Ndio. Ndio. Slit. Yeah. Ndio hiyo sasa.
Sasa akikaa namna hii na mkato wake na miniskirt anainama mbele yako, kutakuwa na amani
Hakuna amani pale. Unaumia bure.
eh?
Unaumia bure.
Sasa
Unaumia bure, anakutesa.
anakotesa.
Ndio.
Sasa ndo maana kwanza hiyo kwa ajili ya kuondoa fitna, ndo maana Waislamu na wanaume wanaume na wanawake wanakaa kando kando.
Mumeenda eh?
Karibuni sana, karibuni karibuni, anytime mtamkuta imamu inshallah.
Kwaherini na karibuni sana.
Kwa hivyo pia Biblia yenu inasema watu wakae hivyo hivyo. Tusomee kwenye kitabu cha Zakaria 12:12.
Inasema nayo nchi itaomboleza, kila jamaa peke yake, na jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Nathani peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Shimei peke yao na wake zao peke yao, jamaa zote pamoja na wewe, jamaa zote zote zilizosalia peke yao na wake zao peke yao. Kuna mchanganyiko
Wanaume peke yao,
Na wake peke yao.
kwa sababu wakirukuu na kusujudu pamoja, John akiwa nyuma na Jane akiwa mbele, mambo.
Itakuwa ni fitna na vurugu.
Ndio maana unaonaga hata kanisani pastor akiwa pale mbele na wanawake watu wamekaa hivi kwenye mabenchi, dada amekuja na miniskirt hapa imefika hapa, anachukua Bible anaekelea hapa ha?
hapo.
Inakuwa ni shida.
Alafu pastor anasema salimia jirani yako,
Umwambie
mwambie unampenda,
Mwambie yuko smart.
mwambie haleluya, yuko smarter. Si ni kweli?
Kweli.
Tunasingizia ama ni kweli?
Kumbe anapimia.
Alafu anaanza kuleta vile visa. Ibrahimu aliangalia utakatifu wa Bwana. Akiangalia hivi, anaangalia yule demu vile alivyokaa, ndo na anaanza kusema oh, ribaboshente rababoshalai saika si nini eh? Anaanza kuimba moto umewaka leo, moto ni kazi ya eh? Haleluya. Ha? Kumbe moto amewasha nani?
Jane aliwashia John moto.
Ha?
Shore Ndenga amewasha moto.
Watoto hawa wana mambo. Lakini katika Uislamu kuna nidhamu na kuna heshima.
Ndio.
Tunaheshimu kina mama na vile vile wanaume pia wanapewa heshima yao. Ndio maana sisi hatuchanganyi, ndio maana yani kuna kuwa na hiyo discipline. Sawa?
Ni kweli.
Uko ready
Ndio.
kusilimu?
Ndio.
Allahu Akbar. Fanya namna hii, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Muhammad Rasulullahi. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba hapana pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Mwenyezi Mungu peke yake.
hapana pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Mwenyezi Mungu peke yake.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
Na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sio Mungu wala mwana wa Mungu, bali
sio Mungu wala mwana wa Mungu, bali ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Takbir.
Allahu Akbar.
Ndugu yangu, katika Uislamu kuna majina mazuri. Ulisema unaitwa nani?
Mwangi.
Hilo lingine?
Peter.
Peter, kwa mujibu wa kitabu hiki cha Biblia ni jiwe.
Petero.
Petero, Kafa, Kefa, The Rock.
The Rock.
Sasa unaonaje, labda unajua ukiwa The Rock maybe unaweza kuwa kichwa The Rock kigumu, hata uelewi mambo. Unakuwa mbishi mbishi. Labda katika Islam kuna majina mazuri mazuri ndugu yangu, ambalo ukiitwa watu watajua huyo ni Muislamu mwenzetu.
Ndio.
Ungeweza kuchagua jina gani labda?
Majid.
Majid, Abdul Majid. Abdul Majid. Allahu Akbar. Alafu anakuja na majina mazuri mazuri katika sifa tukufu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani ukisikia Al-Majid ni katika sifa ama jina attributes za Mwenyezi Mungu, katika 99 names za Mwenyezi Mungu Al-Majid. Si ni kweli? Sasa wewe kwa sababu ni mja wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Al-Majid, tunakuita Abdul Majid.
Sawa sawa, asante, shukran.
Abdul Majid Mwangi. Allahu Akbar. Ule mwingine alisema Abdul Aziz. Abdul Aziz nani? Njoo. Allahu Akbar. Hebu kidogo nani? Mpotimo. Unajua mimi nakutafuta. Nashangaa huyu naye ushehe huyu ametoka wapi? Kumbe ni wewe.
Mm.
Unaonaje umedungilia kanzu na kofia, umefurahisha?
Ah, ni smart.
Uko sawa eh?
Ah.
Umefurahia?
Ah.
Allahu Akbar. Sasa imamu atakufundisha mambo mengi inshallah. Huo ukija hapo unamkuta imamu anakufundisha. Msihepe msikitini. Hapa ndo kukutana, hapa ndo kujuana, na hapa ndo kusaidiana, kwa kuwa ukiwa una jambo linakutatiza ukija hapa unapata nini? Ushauri. Kama kuna anything la kusumbua kimawazo, kielimu, kiroho, kinini, njoo kwa imamu ataweza kukuelekeza, sababu huyu ndio kiongozi wa Waislamu hapa. Sawa?
Mm.
Unawaambia nini wale ambao hawajasilimu? Wasilimu au vipi?
Ah, mi naweza ambia wasilimu juu kusilimu yenyewe ni kutaka kwa mtu, usifosiwe, usikae ni kama unafosiwa. Ah.
Kila mtu asilimu kwa hiari yake. Kuna mwingine anataka kusilimu kabla sijamaliza? Mpotimo. Wewe Mpotimo kutoka Potimo. Unasemaje, uko ready?
Kama hiyo ndo njia ukweli, na kama hiyo ndo itafanya nione mji wenye kila mtu kuanga ameambiliwa anaikue.
So uko ready? Sababu umeona vile walivyosilimu, hakuna kutumbukizwa kwa maji, hakuna sijui kuwekelewa viboko. Unajua kwingine unakula ngoto kwanza ndo tena kwingine unatolewa pepo, unagongwa kichwa, pepo toka, pepo toka. Hapa ni kutamka shahada tu. Ndugu yangu, uko ready kutamka shahada?
Naam.
Allahu Akbar. Mwingine huyo, fanya namna hii, sema ashhadu
Ashhadu alla ilaha illallah
an la ilaha illa Allah wa ashhadu
wa ashhadu anna Muhammad Rasulu rahi.
anna Muhammad Rasulullahi. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake,
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, Allah.
Allah. Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na nakiri kwa moyo kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Hiyo ndio kuwa Muislamu ndugu yangu, very simple, bila kulazimishwa. Wewe mwenyewe tu nafsi yako inakwambia kweli hapa ndipo haki ilipo. Unasemaje, tukupe jina mpya labda?
Ama nijipe unipe muni
Nikupe jina
labda ya Yasin.
Yasin.
Yasin ni jina ya Kiislamu si?
Kabisa. Tena kuna aya ndani ya Qur'ani sura 36, Yasin wal Qur'anul Hakim.
Naam.
Kwa hivyo ndugu yetu ameamua kuwa Muislamu na amechukua jina la Yasin. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu aongoze, nenda pata kanzu yako nawe pia. Kuna mwingine, ndugu yangu, nabaki peke yako.
Wakiwa na yule
Anasema umejileta peke yako.
Nitajileta peke yangu kusilimu nikielewa.
Atajileta peke. Kuna mwingine? Huyo mpe kanzu. Felix bado. Wangapi wamesilimu?
Anaitwa
Watatu.
Watatu. Unaonaje wewe wanne?
Mimi naona nisilimie nikiwa maeria.
Wapi?
Nikwambia ni Mwea bado.
Mwea. Yaani utoke hapa mpaka Mwea ndo kasilimu.
Sasa hii bado nina mambo kwa akili, sitaki kwanza kujichanganya sasa hii. Naweza bado ni kitu nimeamua, ni kitu itakuwa, si ati ni nini.
Inshallah sisi furaha yetu ilikuwa na vijana wazee wakiingia katika dini ya haki, dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah Alhaji Haji, tembee kidogo. Mimi leo nawaga Waislamu kidogo hapa Mukurweini na mambo ya ujenzi tunamaliza kabisa leo, hatuongei mambo ya ujenzi tena. Inshallah. Nafikiri ingia tu huku. Waislamu kama mnavyoona, alhamdulillah tuliweza kumalizana na ujenzi huu wa msikiti huu, na hii ni sehemu ya udhu kama mnavyoona huku, kila kitu kinafanya kazi alhamdulillah, maji yanapatikana. Tumeweza kuweka maji ndugu zetu, kuna yule ndugu yetu aliyeweza kuchimba kisima, maji ni mengi alhamdulillah, maji ni mengi. Vile vile wiki iliyopita tuliweza kuunganisha maji ya kampuni ya Omwasco, yani Othaya Mukurweini Water Services Company. Na alhamdulillah huku ni sehemu za chooni, huku ukiingia huku ni sehemu za chooni, na kama unavyoona kuna vyoo tano upande wa wanaume, huku kuna vyoo vitano kama unavyoona mpenzi mtazamaji. Hii yote ni kutokana na bidii zenu na juhudi zenu Waislamu. Alhamdulillah, kila kitu, taa zinawaka kila sehemu, na tunashukuru alhamdulillah kwa support ambayo ndugu zetu Waislamu mliweza kutupatia kupitia channel yetu ya Straight Path Dawah ama shirika letu la Straight Path Association ambalo limesajiliwa kule Sheria House. Tunafanya kazi hii ya dawa popote pale ambapo tunafika. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, msikiti mshauona siku nyingi. Kama hujauona msikiti wetu, tembelea peji yetu, angalia video zetu ambazo tumeweza kupost hapo awali tangu mwezi wa 11 mpaka leo ndo tunaondoka hapa. Mimi binafsi, mimi kama Ramadhan naondoka inshallah pamoja na Sheikh wangu. Nafikiri tutakuwa tunaendelea na shughuli zingine za dawa. Alhamdulillah, nilikwisha kuwatajia kwamba kuna mzee, naona Idi imeisha. Alhamdulillah. Nawaeleza Waislamu tulikuja kama tulivyokuwa sisi wawili.
Naam.
Na hii yote tumefanya bega kwa bega, mkono kwa mkono, mimi na ndugu yangu Yusufu Muhammad ambaye pia ni mwanadai mwenzangu, tunazunguka Kenya nzima. Na kilichobaki hapa nafikiri ni kitu kidogo sana, ni rangi tu. Kuna ndugu yetu ametoa rangi, inshallah huenda itapakwa au tutasimamisha kidogo. Kuna sababu nyingi ambazo hatuwezi kuziepuka. Iwapo ungependa kuzifahamu, inshallah tembelea peji yetu, nambari zetu za simu ziko hapo, piga simu moja kwa moja tutaweza kukujibu ni kwa nini tunafanya kadha wa kadha. Hatupendi kufanya mambo kona kona.
Naam.
Kila kitu tunawekea hapa kila siku wazi. Leo tumefanya hivi, tumeenda kununua simiti, marisiti ndio haya, mchanga ndio huo, nini kimepungua, nini kinadaiwa, kila kitu tumeweza kufanya wazi. Ukiangalia hapa kuna baadhi ya vitu ambavyo vilibakia katika ujenzi wetu. Nafikiri mnaona kuna vitu vingi tu. Kuna vitu ambavyo vimebakia bakia, kuna hizi rangi rangi ambazo zilipakwa msikitini, kuna tiles ambazo zimevunjika vunjika kwenye magunia humu, kuna makofia ya mafundi kama unavyoona huku. Kuna mifereji ya maji kama hii ambayo tulikuwa tunavuta maji mbali tukileta msikitini wakati wa ujenzi. Kuna nini? Kuna wheelbarrow, kuna vijiko vile tunasema spades ama koleo sijui ama cha wanasemaje Kiswahili kingine sijui.
Beleshi.
Beleshi. Haya, kuna huu mchanga umebakia bakia hapa. Tulikuwa tumesema Mungu akijalia tutaweza kufanya kujenga ukuta Lakini tumestopisha kidogo. Kuna haya mahadiko mawe ambayo ni kwa ajili ya kutengeneza hii parking, na ukiangalia vijana wamekuwa wakifanya hii kazi hapa kuhakikisha kwamba parking inatengenezwa vizuri. Kuna ngazi, mtu akitoka huko kwa parking unashukia hapa, unaenda msikitini. Kwa hivyo hardcore zilikuwa zinaendelea na kubondwa hapa ili parking iweze kutumika vizuri. Waislamu wakija msikitini wanapata sehemu ya kuweka magari yao, na msikiti labda kama utakuja kujaa, watu wanaweza kuswali nje, wanaweza kuweka mikeka, mabusati kama unavyoona hapo. Lakini hayo kwa sasa, inshallah kijitokeza Muislamu mwingine aje aweze kusaidia kumalizia, tutamshukuru sana na tutamwombea Mwenyezi Mungu amzidishie. Kwa sasa, aha, mashallah, kazi yetu inaendelea ya kuwafikishia walimwengu kalima tauhid. Mimi nashukuru, yani na furaha kupindukia, hata sijui niseme nini zaidi. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Yani hawa ndo waliosilimu leo eh. Hebu simama kidogo pale. Wangapi? Walikuwa watatu ama wanne? Watatu. Allahu akbar. Kwa hivyo mpaka Mpotimo amependeza. Unasemaje Mpotimo? Abdul Majid. Sasa mambo ya Mpotimo, hii mambo ya Mpotimo wacha bana. Sasa wewe ni Unasemaje?
Mimi nimebambika sana na nashukuru.
Abdul Aziz ndio?
Majid.
Wewe ndo Abdul Majid, Abdul Aziz ni huyu. Yasin. Oh, nazeeka. Alhamdulillah, alhamdulillah. Unasikiaje?
Mi na furaha kwamba saa hivi nimebadilika, nimeslimika, nishakuwa Muislamu. Nitaendelea kumfuata Mtume Mwenyezi Mungu na mambo yake na kutendea wengine wema.
Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, in kuntum tuhibuna Allaha fattabi'uni. Mtume ndo anaambiwa, qul, waambie watu, ikiwa mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa mnampenda Mtume na inatakiwa mumpende zaidi, basi muendelee kufuata mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mnampenda Allah aliyewaumba nyinyi, mfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad ndiye kigezo chetu, ndiye aliyekuwa role model, sio mambo ya ule mzee kutoka Portmore. Sasa wewe unatakiwa sasa upende Maka huko na Madina alikokuwa anaishi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, upende huko Jerusalemu walikokuwa anaishi mitume, sio huko Portmore huko anavuta bangi huko anavuta bangi. Na kama unatumia hiyo kitu tafadhali uache, si ni kweli? Anasema tu wazi, sijasema unatumia. Kama unatumia basi uache. Katika Uislamu ulevi umekatazwa na mambo mengine mengi, sawa? Karibuni sana, karibuni sana katika Uislamu. Imam uko na kibarua, alhamdulillah. Haya ndio matunda ya dawa, na sijui, sina lingine la kuongezea isipokuwa kazi ya dawa inaendelea, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa wale wote ambao wana support dawa kwa kupiga simu tu, hata kuulizia mwendeleaje. Mwenyezi Mungu awalipe nyote. Sheikh Yusuf namwona hapa leo alikuwa yuko kazi, anapigana na mbuzi mieleka, akijua ni siku ya mwisho ya kuchinja, na ndio maana unamwona amevaa mavazi ya kigeni. Sheikh Yusuf, chunga usije ukapatikana siku moja na mavazi ya kigeni ukaadhibiwa. Ongea na Waislamu, mimi sina la kusema zaidi isipokuwa ni kushukuru kwa sapoti yote ambayo Waislamu wameweza kuelekeza hapa. Bila shaka kazi hii ina challenges nyingi, lakini ndo hivyo hivyo, alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu azza wa Jalla, Mwenyezi Mungu mtukufu ambaye hana mshirika, tukimtakia rehema na amani mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe, kiongozi wa umma, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu ambao mnatutazama katika chaneli yetu, mnatufuatilia katika YouTube kila mara, ama kweli hatuna jambo la kushukuru zaidi ni kusema tu alhamdulillah.
Kwa kazi mliotusaidia kufanya kazi mpaka huu msikiti ukasimama ambao uko hapa na leo unaitwa ni msikiti wa Mukurweini ama Maganjo, ni kwa sababu ya juhudi zenu na mali zenu mlizojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kusema kweli, sisi ni kuwaombeeni dua, Mwenyezi Mungu awazidishie hapa duniani na walipe mema kesho mbele ya Mwenyezi Mungu, awatie peponi paradise wanasema lugha zingine, ama Firdaus, pepo ya manabii, pepo tukufu kabisa. Na sisi na imamu wetu na ustadhi wangu Ramadhani, pengine mkatuona tunapita pita, mumwambie Mwenyezi Mungu hawa ndo walikuwa pamoja na sisi, huenda na sisi tukaonewa huruma tukawa peponi pamoja nanyi. Kusema kweli, aliyazungumza Ramadhani ni mambo mazito, na mimi siwezi kuongeza zaidi, manake hata moyo wa kuongeza sina. Nasikia uchungu na ni mitihani ya dawa, na kwa sababu ni mitihani ya dawa tumeizoea. Lo, hakuna jambo ambalo tunaweza kuzungumza tukaliongezea zaidi, lakini taarifa ambazo tunawaambia sasa hivi, huenda Mwenyezi Mungu akaleta nusura usiku ama kesho ama kesho kutwa, mkapata taarifa nzuri zaidi. Najua mtahuzunika, najua mtaumia, mtauliza ni kwa nini, na mtakapotuuliza tuna majibu ya kutoa. Lakini kwa leo tunawaomba kwamba hapa sehemu hii ya Maganjo, kama alivyosema ndugu yangu Ramadhani, tunatakikana sehemu zingine pia tukapeleke kalimat la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, kama vile tulivyokuja hapa. Kwa hiyo kama kuna watu tumewakosea, tunaomba watusamehe, sisi ni wanadamu, na nyinyi pia kama sisi mumetukosea tumewasamehe. Kwa hiyo sana sana wale waliotoa mali zao wakatushika mkono mpaka tumefika siku ya leo, walai Mwenyezi Mungu awape jaza yenu siku ya Kiyama na waingize peponi. Zaidi ya hayo sina mengi ya kuongezea. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini siwezi kumalizia bila kumpa Imam fursa, maana wewe ndio tunakuachia watu hawa. Inshallah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tunaamini utawashika mkono na kuwapa mafundisho mazuri ya Kiislamu, mafundisho yenye kupendeza, na pia na wao waweze kumwabudu Mwenyezi Mungu kama sisi. Inshallah, nakupa dakika moja uweze kutupa neno la mwisho inshallah. Huenda tusimame tena hapa Maganjo kuzungumza inshallah.
Ahbabina wa zumalaina alkiram, uhayikum bitahiyati almubarak, tahiyatu alislam, tahiyatu min indillah, tahiyatu ahli aljanna, wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Innal hamdalillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Watukufu wapenzi wasikilizaji, waangaliaji wa chaneli hii tukufu, chaneli ya La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Ama kwa hakika leo sina la kuongea, bali tasema kukumbusha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, afahasibtum an tadkhuluna aljanna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalau min qablikum massatuhum sarra'u wadh-dharra'u wazulzilu hatta yaqulu ar-rasul walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrullah qaribun. Ama kwa hakika maneno haya ninayazungumza mahali ambapo ndipo kwa ndugu zangu hawa ambao wameandamwa sana na mitihani ya sheitani kwa sababu ya lile ambalo kwamba wao wanalisimamia. Ahadi ya sheitani aliyoiweka ni kwamba atatuendea sisi waumini mbele Nyuma, kulia, kushoto. Wala tajidu aktharuhum shakirin, wala hutopata wengi wakiwa ni wenye kufanya nini? Kushukuru. Ndugu zangu hawa walipokuja hapa, nafikiri walikuta msikiti ukiendelea ukiwa wa magunia, ukiwa msikiti huo na bwana mmoja labda na familia yake kwa ajili ya kutekeleza nini? Mambo ya dini. Mabwana hawa wakatoa kuanzia giza lilipokuwa mpaka kukawa na mwangaza. Saa hii tukiangalia hizi nyuso ambazo kwamba ziko hapa na bado labda ni vijana, nikipiga hesabu wanafika kama 38 kuenda mpaka 40, na wote wameng'ara namna hii. Haya yote ni matunda ya hawa mabwana wawili. Ninawakumbusha mabwana hawa, hivi mnatarajia wakati mnalifanya hilo hayatawapata yale yaliyowapata waliokuwa kabla yenu? Masatuhumusarra, walipatwa na mazito, wadharau, na madhara, wazulzilu, na mitingiko. Hayo yote yaliwapata mpaka wakauliza, mataa nasrullah, ni lini nusra ya Mwenyezi Mungu? Lakini wakaambiwa hakika nusra ya Mwenyezi Mungu iko karibu. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mcha Mungu wa kisawasawa, lazima uyapitie mazito. Na ukiona lolote unalifanya na linaenda nywe kwa Kiswahili cha sasa, ujue hauko katika haki. Na laitani ingelikuwa dini hii ukilifanya linaenda nywe, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hangetolewa meno. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hangefunga tumbo yake kwa mawe, na hangechimba mahandaki usiku, na hangeepana na mishale kwa sababu ya vita kwa kutetea Uislamu. Mashekhe wangu, nafikiri kuna wakati niliwahi kuzungumza ya kwamba penye mumefikia shetani hatowawacha. Ikiwa msikiti umesimama, vijana yadkhuluna fi dinillahi afwajan, wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi. Hatujawahi toka tukaenda nyumbani kwa mtu kumwambia njoo uingie katika Uislamu. Vijana wenyewe wanakuja, wengine wanauliza maswali, wengine wanaingia tu. Kama ile daraja iliyofikia kwa maswahaba kuwaambia watu kunu mithluna, kuweni kama sisi, na nao walikuwa wanafanya nini? Wanakubali. Lakini pamoja na hivyo kulikuwa na mengi. Na waomba ndugu zangu hawa, kwa yale yametokea ni zulzilu na sarau, na iwapo mutamweka Mwenyezi Mungu mbele, inna nasrullahi qaribun, hakika nusra ya Mwenyezi Mungu iko karibu. Ninawaomba sana, kwa sababu ya huruma ya hapa mahala, kwa sababu ya huruma ya hawa vijana, hayupo ambaye atafikiria hawa vijana, hayupo ambaye atafikiria afwan atakuwa imamu yupo, atafundisha, ataswalisha, lakini ujue ya kwamba kuna yale mapenzi ambayo saa hii yamejengeka hivi sasa.
Imamu yupo.
Hata imamu akiondoka tayari vijana atauliza, kwani imamu alienda wapi? Na leo wewe ukiondoka tayari watauliza, mzee Yusufu silikuwa ameenda nyumbani kidogo, wangapi waliuliza? Kwa sababu ya ile nini, yale mahaba ambayo kwamba alikuwa yamejengeka. Ndio wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa alyauma akmaltu lakum dinakum, wakati wa Arafa, wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Masahaba wale ambao wako na akili timamu kwa wakati ule na wanaangalia mbele walilia, mpaka wengine wakaulizana, kwa nini tusifurahi na dini imekamilika? Wengine wakafurahi wakasema tunafurahi kwa sababu dini imekamilika. Wale wakawaambia, nyinyi hamjui, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia idha tamma shay'in bada anaksahu, kitu chochote ambapo kinakamilika huanza kupungua. Hata nyumba ukiambiwa imekwisha, mara ukiangalia utakuta rangi imeshikwa, mara ukiangalia utakuta msumari umefanya hivi, mara ukiangalia utakuta hivi. Tayari kukamilika kwa dini ujue ndio mwanzo wa kupungua nini kwa dini. Ya pili akamwambia ya kwamba mjengaji yule ambaye anajenga nyumba, wakati nyumba itakapokamilika hawezi kaa, yeye huondoka. Kwa hivyo hii ni dalili ya kutokuwepo nani? Mtume Muhammad. Waliangua kilio wote, wakawa wanalia kwa sababu yale mahaba. Ndio Bilali bin Rabah radhiallahu anhu alikaa zaidi ya miaka 3 kutoka katika Dimashki. Aliporudi akaambiwa tunataka uadhini. Alipanda mlima Safa na akaadhini. Hakuweza kumaliza ile adhana kwa mapenzi alikuwa nayo kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi ninawaomba na ninawakumbusha ya kwamba hizi ni mbinu sheitani anazitumia kwa njia yoyote. Ile ahadi yake haikwishi. Hata uende uhija, uende uhiji, sio yeye amekuacha. Hata uswali mpaka uwe na zigda kubwa kama jiwe, hajamaliza, yeye bado ako na wewe. Kwa hivyo ninawaomba insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, na Mwenyezi Mungu atupe ufumbuzi, maana tulipo sasa hatuna penye tunaloona, ila tunamuelekea yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu azisafishe nyoyo zetu kama alivyomsafisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yeye hivi sasa tunaomba uamuzi wote uko kwake, tunaomba Mwenyezi Mungu atutatulie lile ambalo lina kheri. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittiba. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittiba. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittiba. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill shirka wal mushrikin wa ansur juyush al muslimin. Allahumma ansur juyush al muslimin min mashariki al ardh magharibaha ya rabbal alamin bifadli subhana rabbi.
Imam japo amemaliza kwa dua, lakini tunashukuru alhamdulillah na amin, tumekubali hiyo dua, tumeitikia yani, na Mwenyezi Mungu aikubalie dua yako. Ila maneno yako ni mazito tena yanaweza kuwatia wasiwasi Waislamu. Nyoyo za Waislamu zinaweza kuingia hofu, wasijue nini kimetokea. Wacheni wasiwasi vijana, wacheni wasiwasi. Sisi bado tupo, sisi ni marafiki zenu, ni ndugu zenu, tutakuwa tunatembea tembea hapa inshallah. Tukitembea tukitembea Kenya yote na pale pale ambapo Mwenyezi Mungu atafikisha, tutakuwa tunatembea Mukurweini, kwa sababu bado hii ni kaunti yetu. Mimi mwenyewe ni kaunti ambayo ni kaunti yangu nyumbani. Kwa hivyo tena sio kaunti tu, eneo bunge hili. Nikienda ushago kwa wazazi ni hapa Mukurweini, sawa eh? Kwa hivyo msihofu. Mimi labda watu wengi wanauliza kwa nini Ramadhani mnaondoka? Sio kikubwa sana, isipokuwa kuna fitina zingine ambazo huwa kidogo hatupendi fitina sisi. Tulipokuja hapa tulipewa idhini ya kujenga na wale ambao walitoa ardhi. Na sitaki kutaja mtu na sitataja, labda unipigie simu. Mimi kwenye channel yangu sitaji mtu, sitaki kesi. Hapa mnaona Waislamu hapa kuna vyuma, baadhi ya vyuma ambavyo ni kwa ajili ya ujenzi wa msikiti. Na hapa Sheikh Yusuf kidogo naomba cameraman, unaweza kuona kuna vyuma hapa. Kuna vyuma, kuna simiti, kuna nini ambavyo huwa tunatumia kwa ajili ya kujenga msikiti. Lakini kumekuwa na matatizo, kuna baadhi ya watu yeye ni Muislamu lakini akija anachukua chuma anasema nina haki ya kubeba chuma, sio cha kwako Ramadhani, ni cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo imekuwa ni maneno maneno na sio, hatupendi maneno.
Tuko duniani kulingania dini
ya Uislamu kwa walo duniani,
tuwafunze mema yaliyo kitabuni,
kwenye Qur'ani na sunna za amini.
Tuko duniani kulingania dini.
Kesho inshallah kama kuna uchaguzi, sisi na mimi na ndugu yangu hatuna haja na cheo. Sitaki wenyekiti, sitaki nini wala nini, mimi ni maamuma wa kawaida. Na inshallah tunatarajia wale ambao ndio wenye viti, maana ni wengi, wenye viti ni wengi. Na ilikuwa ni zawadi kwangu ya Eid kutoka kwa wasimamizi wa msikiti huu.
Kuwafunza
Na tunashukuru alhamdulillah.
Msikiti umeisha sasa hivi, hakuna kitu ambacho mtu anaweza kutulaumu kwamba hakifanyi kazi. Rangi inshallah itapakwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaamini pia ile nia yetu ya kuweka ukuta kwa msikiti, inshallah yupo Muislamu atajitokeza, atakuja kufanya geti kwa ajili ya kuweka security ya msikiti na heshima yake na hadhi yake. Inshallah yupo Muislamu atakuja kufanya kama tunavyoomba inshallah, na dua yetu Mwenyezi Mungu aweze kuikubali. Na sitaki niongee sana, kama kuna mtu nimemkosea anisamehe, na kama kuna mtu pia kama kuna mtu nimemkosea anisamehe, kama kuna mtu amenikosea namsamehe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama huja subscribe kwenye channel yetu, tafadhali, ni free of charge, bure bila malipo. Yale maandishi mekundu pale chini, enda gonga subscribe. Kumbuka kuweka alama ya kengele, ndo tukiweka video mpya, ndugu yangu, unakuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hilo ni haram.
Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ujumbe wa dini ya Uislam ni kuwa nasihi wote madhalim.
Ujumbe wa dini ya Uislam ni kuwa nasihi wote madhalim.
Waache dhuluma, kesho ni dhalam, siku ya Kiyama watajilaum, siku ya Kiyama watajilaum.
Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna